Vipi mdau popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba uko salama kabisa na karibu tena katika chaneli yetu ya Selleh Media. Kama kala bwana, lakini hii dunia bana, mambo mengi waga yana happen ambayo pia mengine tunaweza sema ni ya kuchukiza ama ni unyama zaidi, lakini pengine ndio hali ya maisha. Hapa nazungumzia mwanadada fulani hivi alikuwa athlete kutoka hapa hivi nchini Kenya na anafahamika kama Joan Rotich mazee, ameweza kufunguka ya kwake na ya kindani ndani, ambapo aliweza kusema aliibiwa na jamaa ambaye alikuwa mpenzi wake bana. Unaona, so unajua maathleti wanakuwaga na zile pesa wanapewa nini nini vitu kama hizo, lakini by this time alikuwa na win hizo medals sijui nini, pesa iko, alikuwa anaingiza mtaji sana. Kuna jamaa ambaye pia alikuwa amejitokeza na kumpenda kinoma noma, unaona, lakini jamaa akaweza kumuibia zile pesa na baadaye akatoroka na kuhamia nchi za kigeni bwana, au sio? So aliweza kumuibia kama roughly 11 million, unaona, na jamaa akaenda mafichoni bana, au sio? So kuna hii story ambayo nimepatana nayo na nikaona wacha bana tushie na wana Selleh Media pia ndo wajue when we get into a relationship, unaona, ni vizuri sana hata kama mapenzi yanakuingia kindani ndani kabisa, ni vizuri sana upate kumuelewa mtu ambaye una mdate, na pia usikue tu ufall in love usahau kila kitu, yani ufall in love ukuwe chizi kabisa, unaona, at least ukuwe mjanja bana, cause kuna watu wengine pia wanaweza ingia katika mapenzi wakiwa kwa biashara. Wewe uko kwa mapenzi umepatia mtu roho yako yote, lakini mtu ako kwa biashara na chenye uko nacho. So hebu sikiza tu story ya huyu dada alafu kisha unichapie ama utolee maoni yako pale chini kwenye comment section. Mimi sina mengi, kama ndo mara yako ya kwanza kabisa tembelea channel yetu mtu wangu, na nitashukuru sana mazee kwa support yako. I don't take that for granted mazee. Wacha nisepe kisha tupatane tena baadaye.
I'm Joan. I'm a marathoner. The total money I've won in those races is almost 11 million. But the money I got, I gave to my ex. Nikuangalie. I gave to my ex. I thought this guy loved me. I bought two cars for tours, and the guy wrote the name. And the guy wrote the name to that car. Another one, I built a big house for this guy. I thought it will be our house, but he took everything. Okay, there is another race I won in Qatar. I won 1.6 million. And the agent whom he sent us cheated us to deposit the money in his account. Then the guy now is in Germany. No, he disappeared. I'm trying to make a call, but he's keeping on telling me that there is no way I will take her. You see now, I'm suffering now.